Kwa furaha zote, nderemo na vifijo, tunamkaribisha. Huyu ni mgeni wetu, sote tumkirimu. Karibu mgeni.
Haya, mi nikimwonaga Dr. Pasco nakumbuka tu Sia Angavu.
Yeah, Siha Angavu, Siha Angavu.
Sia Angavu. Napenda sana hilo jina.
Siha Angavu.
Sia Angavu.
Siha Angavu.
Siha Angavu.
Siha Angavu.
Okay.
Yeah.
Yaani nimetokea kulipenda tu hilo jina na sija.
Jina zuri sana. Lina mambo mazuri sana nyuma yake.
Ah.
Sia ni afya.
Yeah.
Sasa kitu angavu si kitu ambacho kinaonekana vizuri, kinavutia, uso angavu, si unaona mtu ame sura kiuchangamfu.
Yeah.
Kwa hiyo afya njema si angavu.
Yeah.
Kiswahili cha ndani sana hicho.
Ah, tamu sana. Bwana, karibu sana Dr. Pasco.
Nashukuru sana, asante sana.
Kama wasikilizaji tulivyowafahamisha kwamba tutakuja kuwa na daktari na kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala ya afya ya akili, na tukiwa tunategemea kuwa na watu kutoka shirika la SOS Children Village chini ya mradi wa Arusha Renovation.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Nadhani watakapowahi basi tutakuja kuzungumza nao ili tujue shirika la SOS Children Village wanahusika na nini na huu mradi wa Arusha Renovation ni kitu gani.
Mm.
Nadhani tutakuja kupata kwa undani zaidi, lakini hapa tupo na Dr.
Yeah. Yeah.
Pasco Kangiria. Mimi nimemtambulisha, lakini nitajitambulisha kwa undani wake ili tuweze kuanza mazungumzo yetu moja kwa moja.
Mm.
Karibu brother.
Naam, asante. Naitwa Pasco Daniel Kangiria kama jinsi ambavyo mtangazaji amenitambulisha. Mimi ni mtumishi wa umma, nafanya kazi ya halmashauri ya wilaya ya Arusha. Pale mimi namsaidia mganga mkuu wa wilaya majukumu ya kuratibu mambo ya afya ya akili katika halmashauri.
Mm-hmm.
Na pamoja na SOS Children, tumekuja hapa kwa ajili ya hoja ya afya ya akili. Kama jinsi ulivyosema, ukiniona unakumbuka Siha Angavu.
Mm. Mm.
Huwa ninapenda sana kuitumia hiyo kwa sababu ndio inatambulisha mambo ya afya ya akili.
Mm.
Yani sia angavu, afya njema.
Okay.
Na tukaja kugundua kwamba afya iliyo njema ni afya ya akili na afya zingine nyingi ambazo leo nitazisema.
Mm-hmm.
Na ikishakuwa njema afya ya akili, basi wewe ndo binadamu. Manake binadamu ana akili na utashi.
Mm.
Akili wote tunayo. Akili zetu zinaanzia kwenye mitazamo. Mitazamo inaathiri mawazo yetu, mawazo yanabadilisha hisia, hisia zinaamua tabia, na tabia ndio akili.
Mm-hmm.
Na tabia ndio afya ya akili ya mtu ambayo ndani yake ina hisia.
Mm.
Kwa hiyo utashi ule unatusaidia uwezo wa kufanya maamuzi ya kila siku.
Mm.
Kwenye Biblia wanasema binadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu akapewa akili na nini? Na utashi. Ukishakuwa na hisia za juu sana, ukiwa too emotional, uwezo wako wa kufanya maamuzi unashuka.
Mm.
Na sisi tunapambana watu wabebe salama hisia zao ili waishi.
Mm.
Kinyume na hapo utakuwa uliwahi kupita tu duniani, hutaleta tija. Na sisi tunataka watu wenye tija.
Mm.
Watu wenye tija ni watu ambao hisia hawazijaziweka kipaumbele sana.
Mm.
Wanazibeba salama hisia zao, alafu wanaonyesha tija. Utaonyesha tija kama una utulivu, hasa utulivu wa akili.
Mm.
Hii ndio hoja ya msingi.
Okay. Bwana sawa. Na leo umesema tunajikita katika afya akili katika makuzi na malezi, kama sijakosea.
Naam.
Na kuna ile kauli wanasemaga kwamba kila binadamu ana tatizo la afya ya akili. Hivi tunaweza tukakubaliana na hilo?
Yaani iko hivyo. Kama ingekuwa ni asilimia inaweza ikawa zaidi ya 100%.
Eh?
Hakuna mzima, kila mtu ana matatizo.
Kwa hiyo hata mimi hapa nilipo na tatizo la afya ya akili.
Wewe mwenyewe una mambo yako unaopambana nayo.
Mm.
Yakikuzidi kuna siku inakuwa tofauti. Nitakupa mitazamo michache kukuonyesha ni kwa kiasi gani watu hawako sawa na wanaishi kila siku hivyo hivyo.
Mm.
Kama jinsi nilivyokuambia, watu wote tuna hisia na watu wote tunasema kwamba tuna huo utashi. Utashi ni intelligence. Intelligence inatupa uwezo wa kufanya maamuzi ya kila siku.
Mm.
Sasa utakuwa mzuri kufanya maamuzi kama hauko too emotional. Ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Daniel Goleman aliwahi kusema kitu kinaitwa emotional intelligence.
Mm.
Akisema ni uwezo wa kubeba hisia zako alafu utoke nje ubebe hisia za watu wote hapa ofisini ambao na wenyewe wamebeba hisia zao.
Mm.
Kwa hiyo kimbembe kinaanza, jibebe kwanza kabla hujaja kubeba wengine.
Mm.
Umeona? Na wanasema kwamba uwe na uwezo wa kuwajua wengine pia wanapitia changamoto kama wewe jinsi unavyopitia changamoto.
Sure.
Na kwenye jamii zetu ili ujue kwamba watu hawako sawa, bahati mbaya unaweza ukamkanyaga tu kwenye daladala atakutukana njia nzima mpaka kwa Morombo na atakusonya wakati unashuka.
Mm.
Mwingine hata akiwa anaenda tu barabarani tu akakuta TV inaonyesha, ashasahau anaenda wapi, achelee kukaa kuanza kuangalia TV hapo hapo. Na ashasahau anaenda wapi. Yaani watu ni wa moto sana. Na watu wanapitia mengi katika maisha yao. Hakuna mzima. Baba ana hisia zake, mama ana hisia zake, mtoto ana hisia zake, ndugu na jamaa wana hisia zao. Kwa hiyo tukikutana tunatiana moyo. Hata Biblia imesema farijianeni kwa maneno haya. Maneno yapi?
Mm.
Hayo hayo Mungu atakupigania. Na ndio maana hata Biblia imeandika ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Huo moyo huo sio moyo huu unaodunda, ni mawazo tu yajue duniani kuna mieyusho, ndio ukae kwa kutulia.
Mm.
Mpaka sehemu nyingine wanasema kwamba mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia nini?
Mm.
Mieyusho ya dunia. Sehemu zingine wanasema kwamba msifadhaike mioyoni.
Mm.
Hizo ni koti za Biblia. Msifadhaike mioyoni.
Mioyoni.
Ukifadhaika ushaugua akili. Sasa akili yako isipate shida. Si mnaniamini mimi Mungu nimeenda kuandaa makao, basi ndo mkae kwa kutulia. Kwa hata Biblia ishajua kwamba hapa duniani ni pamoto.
Kwa hiyo hakuna namna kwamba anatokea mtu ambao akawa salama kwamba ana tatizo la nani.
Hakuna namna, hakuna aliye salama. Kila mtu anaruka madimbu yazikanyage maji, mvua ishanyesha. Iko hivyo, hakuna mzima. Na ndio maana tunasema haya mambo, na utakuja kugundua siku za karibuni ukubwa hili tatizo unazidi kuongezeka.
Yeah, sure.
Na unazidi kuongezeka kwa sababu moja kubwa, mambo ya malezi yameshuka sana.
Mm.
Yameshuka sana. Na ndio maana hii taasisi ya SOS Children ambao wanahusika sana na malezi na makuzi ya watoto wamekuja na hii program ya Arusha Renovations.
Mm.
Wakifanya hii huduma katika jiji la Arusha, wakifanya hii huduma katika halmashauri ya Meru na wakifanya Karatu.
Mm.
Kwamba wanajaribu kuwawezesha wazazi na walezi katika dunia ya leo yenye mchanganyiko waweze kujua namna njema ya kubeba maisha ya malezi kwa watoto wao.
Mm.
Maana saizi watu washavurugwa.
Kabisa.
Wazazi saizi wanazungumza sana vibaya kuhusu watoto wao wanachowatendea. Mama mmoja akawa ananiambia mimi ni mwanangu lakini simuelewi, haridhiki na hii familia tuliopo. Mtoto anasema kabisa, nachukia kuzaliwa familia masikini.
Mm. Mm.
Nachukia, yani mpaka anasema huyu anachukia kitu gani? Mbona tunajitahidi? Kwa hiyo watu wana mitazamo tofauti, na maisha ni mitazamo na kuitafsiri mitazamo ili uje uishi. Yaani lazima uijue dunia kabla hujaja kuishi duniani. Sio unakuja duniani hujui dunia ikoje, utakuja kushangaa shangaa hapa na ndio utaanza kuugua akili.
Mm.
Kwa hiyo maisha ni mitazamo, maisha ni perspective and perceptions. Kabla sijaanza kipindi niliwauliza ndugu zangu maswali hapa, nikaambia kila mtu katoka kijiji chao.
Mm.
Yaani kuna mtu huenda ametoka kule Mbeya.
Yeah.
Mtu wa Mbeya amekuzwa na kuzaliwa Mbeya na mitazamo ya Mbeya.
Mm.
Alafu kuna mtu mwingine hapa ametoka kule Meru. Akija mjini lazima ajifunze mjini kukoje.
Mm.
Ukija na mitazamo ya kwenu hapa mjini utagombana na kila mtu. Utaishia tu kusema kule kwetu, kule kwetu. Sasa hapa sio kwenu, hapa mjini utagombana hadi na jamhuri.
Mm. Kweli.
Hapa tunaishi kulingana na taratibu na sheria. Taratibu fuata taratibu. Yaani hapa lazima ujifunze. Ndio maana tunasema binadamu ni learning individual, ni learned individual.
Mm.
Ili uweze kuishi lazima ujifunze, na kujifunza ni swala la kila siku. Kila siku tunajifunza. Sio unakaa vile vile unasema unajua enzi zetu, enzi zetu. Ndugu yangu, hizo ni kauli za mtu tayari kashapigwa tukio. Na kwenye maisha yetu wengi wanapigwa matukio, utasikia tu kauli zao, hata kama sio kivile, yatapita, Mungu yupo, sisi ndio tunasaidiwa na Bwana.
Mm. Mm.
Yaani anatoa tu kauli tu ambazo unaongea, kesho kiamka unaanzia pale pale na hizo kauli zako.
Eh.
Hoja ya msingi, kubali kujifunza.
Eh. Mambo ya ex mbwa.
Utaongea maneno ya kila aina, ila tafuta namna njema upite salama kwenye hii dunia.
Mm.
Wanakwambia maisha ni kama kitabu. Kitabu ambacho unapokisoma ni kizuri, lakini huruhusi kurudia kurasa za nyuma. Kwa umakini si unakuwa mkubwa.
Mm.
Kuwa makini kwenye maisha yako, sio unakaa kizembe tu. Utaanza kulaumu mpaka watu wanaopita barabarani. Na ndio maana kuna watu siku hizi wakikaa kazi yao kulaumu laumu tu vitu.
Mm. Mm.
Ukianza kulaumu tayari wewe akili ishayumba sana. Usipotibiwa utaenda mbali sana.
Dr. Pasco, tumeanza kwa mifano mizuri.
Yeah.
Labda tujikite haswa katika afya ya akili, haswa katika malezi na makuzi. Mtu anaposikia ana tatizo la afya ya akili, kwa sababu mara nyingi sio kwamba yani tunalenga katika tatizo, si katika upande wa mazuri. Ana tatizo la afya ya akili, lakini sijawahi kusikia kwamba mtu anazungumziwa kwamba akili yake iko sawa. Watu wanazungumziwa ni mtu mwenye tatizo la afya ya akili, au tunasema ile siha ang'avu imepotea.
Si angavu imepotea.
Na kingine pia, malezi yanaathiri vipi afya ya akili?
Mm.
Okay, asante. Nitaanza kujibu lakini kwa Kuanzia mbali sana.
Mm.
Katika kujifunza maisha na mambo yake toka zama za kale, hatujai kupata ahadi halisi ya nini maisha atatupatia.
Mm.
Na wazazi na walezi katika nyakati mbalimbali wamekuwa na namna mbalimbali za kutambulisha maisha katika namna yake kwa vijana wao.
Mm.
Mpaka wanawanunulia nguo, utafikiri waliwaambia. Mpaka wanawapikia pilau, utafikiri watoto walitaka. Yaani ni wazazi wanapambana tu kutambulisha maisha.
Mm.
Na kuna namna nyingine ni mbaya ya kutambulisha na kuna namna nyingine ni nzuri ya kutambulisha. Na ndio maana tumekuja na hii program kusaidia wazazi wawe na namna nzuri ya kutambulisha haya maisha. Haya maisha. Yaani usitutambulishie maisha ulivyokuzwa wewe. Haya maisha yanayoendelea sasa hivi.
Mm.
Na kimsingi furaha ya maisha ndio imekuwa hitaji la kila mtu katika kila familia, hasa maisha ya kijamii. Na hizi si angavu ulizosema wewe, zinajaribu. Kumbuka neno hilo, zinafanya nini?
Zinajaribu.
Zinajaribu kutupatia huo utulivu wa akili, ila zenyewe hazijawahi kutoboa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye amepoa hapa duniani.
Mm.
Kila mtu ni wa moto. Kila mtu ni wa moto. Tena wale ambao wanafuatilia Biblia utakuja kugundua toka dhambi imeingia pale bustanini, nadhani ndo kila mtu alianza kuugua kwa muda wake.
Mm. Mm.
Kwa sababu katika akili ya kawaida Mungu aliumba wale watu wawili. Eti Mungu kawaumba alafu anaita njoni tuongee, wanagoma. Hivi akili iko timamu? Yaani aliyekuumba anataka kupiga story na wewe afu hutaki. Sasa unaona kabisa huyu mtu akili.
Amesha
Adamu aligoma, akamwambia bwana Adamu leo vipi? Adamu sikala tunda, kala tunda tayari vitu vikafetuka. Wewe Adamu vipi? Adamu kakataa.
Kwa hiyo tatizo lilianzia pale.
Yaani tatizo ndo lilianzia pale. Adamu kala tunda, nyaya zikachomoka.
eh.
Anaanza kugoma, anaambiwa vipi? Ah, huyu mwanamke, si unajua mtu akisha anaanza kusingizia watu.
Kishatupa lawama tu tatizo lipo.
Ukishaanza kutuma lawama tu kwa watu, tatizo limeanzia hapo. Hapa duniani 80% ya matatizo yetu tumejitakia.
Mm.
Umejiposition, umejiegesha. Ukianza kulaumu watu ina maana wewe hujui namna ya kujiegesha. Umeona? Kwa tatizo ndo lilianzia pale. Baadaye wale watoto wao wanaosoma Biblia watakuja kugundua, baadaye wakaanza kuoneana fitina zile imvi zile.
Wakauana.
Wakauana, kaanza kwanza huyu sijui sadaka yake inakubalika. Yaani matatizo ndo yanaanzia pale pale. Watu wengi wana vijicho, mtu anaumia, wewe unavyotangaza hapa roho inamuuma, mpaka anakuambia unatangaza vizuri lakini sio kivile.
Mm.
Unagundua tayari ukashapigwa tukio.
Yeah.
Umeona? Yaani watu hawana uwezo wa kusifia sifia mambo mazuri ya watu walioyafanya katika utulivu wao wa akili. So muda wote tunavurugwa, kuna wakati tunapata ka utulivu kidogo kwa muda mfupi.
Yeah.
Mm.
Basi katumie vizuri ufanye mambo yenye tija. Umeona? Kwa hiyo kimsingi furaha maisha imekuwepo hivyo katika jamii zote katika hii dunia. Na katika fadhaa ambao ni halisi, watu wengi hawana utulivu. Watu wengi hawafurahii haya maisha.
Ndio.
Watu wengi haya maisha wanaona kama vile yamekuja bahati mbaya kwenye maisha yao. Na ndio tatizo linapoanzia.
Mm.
Sasa kama tutajaribu kwa kiasi chetu kupata huu utulivu wa akili, tutakuwa bora sana nyumbani, tutakuwa baba bora, tutakuwa mama bora, tutakuwa kaka bora, tutakuwa dada bora, lakini hata maeneo ya kazini tutakuwa na tija.
Mm.
Tutakuwa na tija. Si ndio? Kinyume na hapo tutaanza kuona maisha yashashindikana na utatupia lawama kila kitu. Ndio maana nikakwambia kuna watu kazi kulaumu. Atakaa nje ya kibaraza analaumu hadi wapita njia. Mwanamume mzima anaendesha IST. Kiatu kizuri anakiburuza.
Mm.
Alafu anasema yuko very emotional. Sasa anasema hizi vitu vya watu mbona vinakusumbua? Akichoka anaingia mtandaoni, sijui ndo Instagram,
Yeah.
Mm.
anaanza kuandika negative comment. Kakuona tu siku ya kwanza alivyo na mandevu yake atakuwa mwizi. Unamjua. Alafu anaenda kulala. Kwa ametaabika mchana na usiku kama kawaida. Ndoto zetu ni mambo ambayo tumepitia kutwa nzima. Kwa kataabika mchana, usiku mandoto tena anakuja yale yale.
Mm.
Anaanza kuongea yale yale mambo kwenye ndoto. Unajua kwenye ndoto watu wanaongeaga wengine.
Yeah, yeah.
Na watu wanaoweseka kwenye ndoto ni watu ambao utulivu haukuwa mzuri.
Mm.
Lakini kama ulikubali siku ishe, Biblia na Korani inasema tafuta kumalizana na siku. Ikifika jioni malizana na siku. Kuna siku inaisha una madeni, kuna siku inaisha unadaiwa sana. Yaani siku ni za moto. Kwa hiyo lazima ukubaliane na siku, ulale asubuhi tena bingwa uamke ukapambane. Sasa unajifanya ndio umekuja kubeba dunia ndugu yangu. Ulikuja, ujue duniani tumeletwa.
Yeah.
Mm.
Sasa kama tumeletwa si utulie, usikilizie waliokuleta wanajua nini kinaendelea. Na utakuja kugundua sehemu kubwa ya mambo ambayo yanafanikiwaga vizuri tunafurahi kwenye maisha, hatukuyapambania kivile.
Mm.
Yalikuja tu.
Automatic.
Kwa ili tutoboe lazima tuwe kama kijiti kinachoelea. Maji yakija na kupeleka magharibi unaenda, yakikupeleka mashariki unaenda, lakini ndo unaondoka hivyo, ndo maisha yanaendelea hivyo.
Mm.
Sio umekaa tu afe kipa afe beki lazima nitoboe, utakipata unachokitafuta. Utaanza kulaumu watu. Kuna swali kaniuliza, malezi yanaathiri vipi?
Mm.
Hakuna mtoto mbaya. Hakuna mtoto
Mbaya.
Mbaya.
wabaya, wote wazazi. Narudia.
Hakuna mtoto mbaya, wabaya wote wazazi.
Mm.
Hapa studio hapa kama mpo watano, nikiwapa simu ya aina fulani, baada ya wiki mbili nikirudi nitakuta mmeweka program zile software mnazozitaka. Kila mtu ataweka anayoitaka yeye, si ndio?
Mm.
Kwa watoto wanakuja ni kama vile simu inavyokuja haina program yoyote.
Mm.
Alafu yale malezi yale exposure, tunasema childhood experience, anazotambulishwa maisha ndio inamfanyia kuchomeka nyaya zinazotakiwa. Kwa hiyo kuna wengine wamechomekwa nyaya vizuri, kuna wengine hawajachomekwa nyaya vizuri. Ndani ya familia hata kama mpo watano, kuna wengine hawakuchomekwa nyaya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tunakuja kubeba sawasawa hisia kutokana na jinsi tumeishi na akina nani wabebaje hisia. Of course tunakubali kuna jambo la kwanza la vinasaba, tulirithi vitu. Kuna watu wanarithi magonjwa. Hawa kwao ni emotional family. Hawa kwao wapole wa ungano, ukija ukitukana tukana na kutazama afu anakuacha hivyo hivyo.
Mm.
Kama tunarithi magonjwa ya mwili, hata magonjwa ya akili hapo ya kurithi.
Okay.
Ndio maana nasema huyu kwao babu yake alikuwaga mpole hivi hivi, naye anakuwa vile vile. Lakini atazidi kuwa sawasawa kutokana na vile vinasaba atakavyolelewa. Malezi yanashamirisha kwa uzuri au kwa ubaya jinsi ulivyofanya nini, ulivyokuzwa.
Mm.
Sasa makuzi siku hizi hayapo na malezi siku hizi hayapo. Watoto siku hizi wanatunzwa.
Yeah, sure.
Sawa eh?
Kwamba hapo kuna tofauti kati ya kulea na kutunza.
Wanatunzwa. Wanatunzwa, wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanaenda shule kwenye gari zuri, lakini kichwani hakuna kinachoingia.
Mm.
Nyinyi mtakumbuka, huo ni mfano napendaga kutoa. Hii nchi ya Tanzania toka imepata uhuru kuna vizazi vinne vya watu wazima. Ingawa kuna kizazi kingine cha tano kinakuja muda si mrefu, nadhani miaka miwili au mmoja kuanzia sasa hivi. Nitawaambia nataka niseme nini. Kizazi cha kwanza 60 mpaka 70, si ndio kizazi cha kwanza waliozaliwa miaka hiyo?
Mm.
Tena hao wengi sasa hizi washaanza kustaafu maofisini.
Yeah, sure.
Kizazi cha pili 60 mpaka 70. Kizazi cha tatu 70 mpaka 80. Kizazi cha nne 80 mpaka 90.
Mm.
Hapana.
No. Kuna
Hapana, nimeruka. Kizazi cha kwanza 60 mpaka 70.
mm.
Kizazi cha pili 70 mpaka 80. Kizazi cha tatu 80 mpaka 90. Kizazi cha nne 90 mpaka 2000. Unajua aliyezaliwa 2000 ana miaka 25.
Mm.
Si mtu mzima yuko kazini.
Mm. Yeah.
Achana na waliozaliwa hapa katikati, kwa sababu kuanzia mwaka 2000 mpaka 2010, 2010 mpaka 2020 kuna mambo yametokea zaidi ya speed ya SGR.
Mm.
Na kuna watu hapo tayari ni watu wazima, kesho kutwa wanaingia kwenye majukumu ya kazi.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
Sasa kizazi cha kwanza na cha pili wale watu walikuwa ujamaa na kujitegemea. Zinajua?
Yeah.
Afu wengi walikuwa wajaja sana mijini. Yaani watu walikuwa wanalelewa pale pale nyumbani.
Mm.
Baba ukitoka kazini straight nyumbani, hakuna cha kupita popote. Hata kama unaingia kilabuni ni kilabu cha hapo hapo mtaani.
Mm. Mm. Baba yuko sehemu fulani.
Wanamwona yule pale, yani watu baba, hebu ngoja nimalizie kwanza nakuja. Anapiga pafu moja anarudi nyumbani.
Mm.
Kizazi cha pili bado walikuwa ujamaa na kujitegemea kidogo. Kizazi cha tatu ni kama ndo wanapita kwenye transitional, ingawa bado walikuwa na element nzuri za ujamaa na kujitegemea. Kizazi cha nne 90 2000, acha tofauti hizi. Unajua kipindi hicho tulikuwa tushabadilisha utaratibu, ikawa ni uchumi huria. Mama anaenda kutafuta, baba anaenda kutafuta.
Mm. Yeah, sure.
Na ndio maana watoto wengi waliozaliwa kuanzia 90 mpaka siku za karibuni, kadri siku zinavyozidi kwenda ni kama vile utulivu unapungua. Wa moto hao hawana subira, ila wamesoma vizuri shuleni, wamefaulu wao GPA kubwa, basi twende ukafanye kazi, kila kitu naomba maelekezo, naomba maelekezo, naomba maelekezo.
Mm. Yeah.
Kama wewe ni umri huo sikutaji wewe, mimi naongea watu wa umri huo.
Mm.
Usijisikie vibaya hata anayenisikiliza, si ndio? Kwa sasa nataka niseme nini? Yaani kuanzia hiyo 90 kuja hivi siku za karibuni, mama sikaenda kutafuta, baba anaenda kutafuta. Ikaja issue ya mambo ya dada wa kazi, eh?
Yeah.
Mm.
Wale wapigaje trauma watoto, umeenda kazini wanakatwaje makofi, wanagoma kunywa uji mtamu.
Mm.
Ikabadilika sasa hivi kuna daycare.
Yeah.
Mimi nilishuhudia kuna mtoto mmoja akawekwa boarding mahali fulani hivi. Ni daycare tu kama boarding tu. Wazazi wanakuja kumchungulia weekend wanaondoka.
Mm.
Watu wanapelekwa boarding kindergarten. Watu wanapelekwa boarding shule ya msingi. Watu wanapelekwa boarding sekondari. Anabalena kuvunja huko huko, ungo huko huko.
Mm.
Akija ana falsafa tofauti na wazazi wake.
Yeah, sure.
Anakubishia kila kitu, anakuona wewe ndo mshamba, sijui umetoka kijiji cha wapi. Na wewe mzazi unalazimisha kuelewe, na yeye mwenyewe hakuelewi. Hapo ndo tabu inapoanzia. Kule shuleni anakutana na watu wengine waliolelewa tofauti na yeye. Kwa hiyo unajikuta anatengeneza falsafa za tofauti na wazazi wake, anatambulishwa maisha vibaya, taarifa nyingi hapewi vizuri, na mwisho mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo unakuja kusikia wazazi wanasema ile shule nzuri sana, nataka nimpeleke mwanangu.
Mm.
Sasa sawa ni nzuri, akishafaulu sana akawa na wa kwanza darasani ndo anaenda kufanya kazi ubalozi gani? Hana moral character, hana tabia za kujibeba, hana self esteem nzuri, hajajishamirishwa vizuri. Huyo anaenda kufanya kazi wapi?
Mm.
Taasisi ipi itamlea? Kwa hiyo ndio maana tukizungumzia afya ya akili hatuzungumzii tu ile ya WHO aliyosema eti afya ya mwili, ya akili na jamii.
Mm.
Tunaenda mbali zaidi kusema afya ni jumla ya utimamu wa mwili, mwili usio na maambukizi, bakteria, protozoa au viral infection. Utimamu wa hisia, wote tuna hisia hapa. Na lazima tufundishe watoto namna ya kubeba hisia zetu, na watoto wanajifunza kubeba hisia kutokana na sisi tunavyokaa nao. Unavyokaa naye wewe na mume wako na mke wako, anawatazama tu, aongei ila anakuangalia. Na hizo hisia zinaanza kutengenezwa toka akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa yuko tumboni mwa mama yake, unamkera mama yake mpaka dogo anakujua wewe ndo mieyusho, na anakuona mpaka siku achezi tumboni.
Mm.
Anazaliwa, unamkera mama yake, maziwa hayatoki. Dogo anazidi kukuona wewe baba ndio, wewe sio. Anazidi kukulebo vibaya.
Mm.
Na mpaka inakuja kuonekana wanaume sasa ndo victim wa huu mchezo.
Yeah, sure.
Umeona? Wanaume hawapo. Mwisho sasa mtoto akishakuwa mkubwa ameshapata kazi, anajikuta tu anampiga mama 200,000 jikoni, mzee unaachia 10,000 sebuleni. Alafu unapakwenda kushitaki.
Mm.
Na ndio maana mijini huku wababu wanakufa mapema kuliko wabibi. Wababu wanakosa ile maisha ya kijamii, kwa sababu afya pia ni swala zima la kijamii, social network. Na siku za karibuni social network imeshuka. Angalau wamama wanajitahidi kuwa na network nzuri. Mama atajitahidi hata atamtembelea visiting days, ndio?
Mm.
Lakini wababa hawaendi. Hata mama atajitahidi, watu wakijifungua Iringa ataenda kubeba wajukuu, atakaa nao, atacheza nao, ataangalia nao katuni. Babu haendi, utasikia mila zetu. Sasa mila mzee, kajihusishe, watu hawakujui. Ukienda kule wanaangalia katuni, unawabadilishia, unasema kuna vita sijui nchi gani, wanakuangalia wale wajukuu wanasema huyu siku nyingine asije kwetu, wanakuja kwetu.
Mm.
Kwanza anabadilisha taratibu mpaka likizo anaulizwa aje babu aje bibi, wanajibu tu aje bibi.
Mm.
Bibi ndo mtu, bibi mshikaji, bibi tunaenda naye sawa, yani tunaenda dance naye vizuri.
Mm. Wanaenda nao sawa.
Ila babu akija na masheria mengi nyumbani kwetu hapa. Na watoto wa leo wana self autonomy kubwa. Dogo ana miaka 5 anakupiga swali gumu mpaka unasema hii vipi?
Mm.
Ndo ujibu hivyo. Usipojibu unamtengenezea falsafa mbaya kuhusu maisha.
Kwa hiyo hapo dokta, nimegundua kitu kimoja. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana kwa mzazi ambaye ana tabia ya ukali kwa familia yake.
Au kudanganya.
Utoboi. Yani utoboi. Yani hapo unajidanganya mwenyewe.
Sema kuna maswali hauwezi kumwambia direct mtoto.
Watoto wangu wananiogopa.
Yani ukiona unaogopa na watoto unajisumbua tu. Wewe kwa nini uogope? Wewe kama nani? Yaani zile tabia eti mimi ndo babako nishakwambia. Sasa akikujibu mimi ndo mtoto wako nishakwambia, utamfanya nini?
Mm.
Mtikise uone upelekwe dawati la jinsia. Child maltreatment, unasumbua watu. Kaa vizuri. Wewe vipi? Hatutazamii leo kwenye dunia ya leo unaanza kuchimba watu mikwala. Eti mimi ndo mume wako nishasema. Sasa na mimi ndo mke wako. Jitikise. Dawati la jinsia. Oh, mimi ndo baba yako. Kwani nani ajui ndo baba kwenye hii nyumba? Humu ndani tuko wote hapa, wewe ndo baba yetu. Baba vipi leo? Umetingwa na nini? Hisia ziko wapi baba? Mbona unajitetea sana kwa kutumia njia ndefu?
Mm.
Ongea, kwa sababu iko haja ya kusikiliza mtoto wako anavyoongea, na iko haja ya kuongea ili usikilizwe.
Mm.
Usihisi, ujue yale mambo ya zamani tunaambia mkubwa akosei, ulikuwa ni mambo ya mila za vijijini kwetu huko.
Mm.
Hapa mjini kila mtu anakosea. Hata kwenye Biblia siku mwisho wa hukumu, siku ya hukumu wataitwa wadogo na wakubwa watahukumiwa.
Mm.
Kwa wakubwa wataingia bure mbinguni. Watu wote watahukumiwa. Kwa hiyo tukae vizuri na watoto wetu. Na wakishabale na kuvunja ungo ndo washakuwa watu wazima hivyo, wanaanza kuishi maisha yao. Waamue wakutembelea wasikutembelee. Na hapa mjini tukishazeeka wote, kama ulikuwa mwema labda ndio utakaa na kaa na watoto wako kwenye nyumba zao nini, wajukuu wanakupenda. Kinyume na hapo, semio utapelekwa nyumba ya kulea wazee. Hakuna kijiji hapa mjini.
Eh.
Vijiji vyote Tanzania nzima vina umeme wa REA. Hakuna kijiji. Sasa kaa vizuri na watu. Kuwa mbabe utaona. Utapelekwa nyumba ya kulea wazee huko. Wanaamua kutembelea weekend wazikutembelee. Unaona cha kuwafanya, si unakula, kwani unataka nini? Sasa kwani tufike huko? Haya mambo tunaambiana mapema ili tuishi maisha marefu. Kwa hiyo nikaa nazungumzia afya ni swala zima la kijamii.
Mm.
Kijamii lazima uwe na network kubwa. Ndio maana nasema mjini connection, hauko connected utoboi hapa mjini. Lazima ukae vizuri, uwe na mahusiano mazuri na watu. Hata Biblia yenyewe inasema tafuta kuwa na amani na watu wote. Watu wote kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima.
Mm.
Sasa siku za karibuni nyinyi mnajua kadi zote za harusi zinaandikwaga pale chini, watoto tunawapenda lakini msije. Sasa mimi najiulizaga, watu wazima mnafanyaga nini mkienda kule?
Yeah.
Ambao watoto hawapaswi kuona.
Hawataki kuwepo kabisa. Kitu gani? Na lini ataanza kutambulishwa haya maisha ili ajue kumbe nikiwa mkubwa na mimi nitaoa kama Uncle Semio.
Kuna hiki.
Nikiwa mkubwa na mimi nitaolewa kama auntie hapa, si ndio? Hiyo ndo falsafa anajengewa toka zamani. Kwa anajua huu mchezo anacheza watu wazima, baadaye anaanza kujitunza. Hujamtambulisha hayo mambo, atatambulishwa kwa njia ya tofauti. Hapo ndo kimbembe.
Umenipa kitu kikubwa sana leo.
Kwa hiyo wakimtambulisha mambo ya upinde ndo huko.
Ndo huko huko mapema unampeleka boarding huko, anakutana na watu wanatoka dysfunctional family huko, wazazi washagombana gombana huko, ili mradi mtoto asome.
Yeah.
Mpaka kuna shule zingine unaogopa hata siku za visiting day. Unakuta visiting day anatangulia baba mapema, anapeleka mazawadi yake, afu anampiga sumu kuhusu mama yake, dogo anavurugwa kichwa. Saa 8 mchana mama anaingia. Mama naye akiingia analeta mazaga yake, mazawadi, naye anampiga sumu kuhusu baba yake.
Anachanganyikiwa yule mtoto.
Yule mwalimu aliniambia sisi tumekataa shuleni kwetu haya mambo. Dogo inamchukua wiki 3 kufaulu zile weekly test kwa sababu anawaza kila siku. Mbona wengine wanakuja na wazazi wao, sisi wazazi hawapo? Wakija kila siku kusemana semana, anajengewa falsafa mambo ya ndoa ni ujinga, hayafai, mambo tunavuruga watu. Ndio maana si vyema kugombana mbele ya watoto. Na kwa nini mnagombana wewe ampatani? Hilo ni tatizo. Kwa hoja ya kijamii ni muhimu. Sasa nisikilize pia kijamii, kwa nini siku hizi maisha ya kijamii yamepungua?
Ndio.
Unajua siku hizi hata kule Uchagani wanasemaga Disemba siku hizi hawaendi kivile.
Yeah.
Anakwambia nikafuate nini?
Ya, kabisa.
Maisha ya kijamii yanapungua. Leo hii watu wanarudi nyumbani saa 2 wamechoka wote yani. Dogo nendo karudishwa saa 2 usiku yani. Kwa unakuta hiyo saa 2 usiku basi baba anacheka na simu yake, mama anacheka na simu yake, kila mtu anacheka na simu yake sebuleni hapo ujue. Afu hamna anayeongea, kainama kila mtu chini. TV inaongea yenyewe, sijui kuna vita nchi gani huko sijui. Chakula kinapoa, hamna anayekula hapo. Dada wa kazi naye anacheka na simu yake. Dogo naye ndo kapewa li iPad likubwa, anacheka na li iPad lake pale, anacheza game pale. Na watu wanalala hapo hapo sebuleni saa 7 7 wanashtuana, baby twende tukalale kitandani. Wanalala kitandani saa 11 nyumba nzima inatikiswa na alarm. Dogo Junior lazima aandaliwe kwenda shule. Anapigishwa mswaki na usingizi hivyo hivyo, anaingizwa kwenye gari hivyo hivyo. Anaenda shuleni anasinzia. Yaani maisha magumu kama nini mjini, mimi sijui.
Nice.
Au ndo ile kila mtu atachanganyikiwa muda wake ukifika.
Ah, kwa kweli.
Sisi tupo kama wataalamu kuwatia moyo, kwa sababu unajua sisi kazi yetu ziko kubwa nne.
Yeah.
Ya kwanza tunafanya healthy promotion.
Sema bro, natusema.
Na wasema poleni.
Asante sana.
Ya kwanza tunafanya healthy promotion. Tuna promote mambo ambayo kwenye jamii watu hawayajui. Kama kipindi cha COVID.
Yeah.
Mimi si ndo nimekuja kupromote afya ya akili hapa.
Yeah.
Yeah, yeah.
Ya pili tunafanya healthy prevention. Tunakupa ABC ujue namna kuruka madimbwi maji yamemwagika.
Yeah.
Afu ya tatu tunatibu, tunafanya curative services. Tunatibu ambao hawakuwa promoted au wamekuwa promoted ujuaji. Unajua sio bongo tuna ujuaji.
Yeah, yeah.
Utasikia hata kama dawa si zipo, kwani nyinyi madaktari kazi yenu nyinyi? Na ndio maana mkijaga mnaugua hata hatuwashangagi kwa nini mmeugua. Tunawatibu vizuri kwa umoja mzuri, tunawatabasamia, alafu tunakwambia nendeni msitende dhambi tena, si ndio?
Yeah.
Ujitahidi usiugue tena, si ndio? Ya nne tunafanya rehabilitation, tunakurejesha tena uzidi kuwa functional. Sasa kibani hicho ukiugua unaweza usirudi vile vile. The more unavyozidi kuugua unazidi kupunguza functionality. Na ndio maana mijini watu wanaugua sana na wanakufa sana. Vijijini watu wanaugua kidogo na hawafi sana. Kwanza vijijini ratiba ni 2 au 3. Kuamka shambani, kupiga piga story, kulala. Kuamka shambani kuna story nyingine. Mjini mtu kaamka toka saa 9. Nenda kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam. Nahisi Dar es Salaam inakuwa kimya, sijui saa 8:30 mpaka saa 9:30. Nadhani. Baada ya hapo daa yote ni ya moto.
Kwa hiyo kwenye mfumo wa kawaida wa malezi na wa afya ya akili ni kwamba watu usiku hawapumziki.
Watu hawana muda, yani kwenye malezi tunahitaji uwepo pale. Watu wote tunazaliwa kwenye duara ya familia. Duara ya familia anaishi baba na mama. Baba na mama wanatakiwa waishi hivyo hivyo, ingawa watakuwa wanagombana gombana. Maana yake kwenye ndoa lazima mgombane. Na kwenye ndoa msipogombana mnaumwa akili. Yaani kwa nini hamna hisia? Kwa sababu ile sio kaka yako. Kupishana mitazamo ni kawaida. Yaani ndoa ni kama ufunguo na kitasa, vinafanana.
Hamna.
Ila vinakubaliana, mlango unafunguka, si ndio?
Yeah.
Kwa pambana, kupishana kwa kawaida, unakubeba salama, unaweka taratibu kama vile yai zipasuke, maisha yanafanya nini?
Endelea.
Yanaendelea. Sio mnanuniana, yani kwenye ndoa mnakaa wiki nzima msalimiani. Yani nyinyi mnaumwa sana akili na sijui mnataka kutafuta na kwa nini mnakaa hivyo? Mnasubiri kombolela. Unajua anavyonyamaza kimya na kuwazia nini? Akikupiga tukio haitaki, lazima ikifika jioni mnaomba nasikiliza tu. Kukubaliana tuje tuishi kwenye ndoa kununiana. Alafu watoto wanatuona. Unajua communication ni verbal nani verbal, sehemu kubwa nani verbal.
Yeah.
Hujaongea dogo ashakuona mnavyo behave, anaona tu mmenuna nuna, unajua hapa kuna kitu hapa.
Afu ni rahisi watoto kusaidi kwa mama kuliko kwa baba. Kwa hiyo mzee unazidi kujining'iniza yani. Usipende kugombana na watoto wako mbele ya, usipende kugombana na mke wako mbele ya watoto. Watoto wanaona hapa sio hapa. Afu baba huyu ndo mtu mbaya huyu.
Na kwa nini Dr. Pasco huwa akina baba ndo mara nyingi wanaonekana wabaya kuliko akina mama? Ni kwamba mama anapata nafasi ya kuwalisha sumu au ndio baba automatic tu kwamba imejengeka kwamba baba siku zote ni mbaya kwa sababu baba ana nguvu, baba ni mbabe?
Kuna kitu kimenijilia kichwani, circumstantial evidences. Yaani mazingira tu yanashawishi hivyo. Mama anakaa na watoto miezi 9 tumboni. Mama ananyonyesha watoto.
Sure.
Sawa? Wamama wengi wanaogesha watoto kuliko wababa. Madogo wanazidi kukaunti attachment ya baba na mama, nani anapiga tatu bila hapo, unajua Mama anaogesha. Hata angalia asubuhi wanaosindikiza hata watoto kupandisha kwenye basi wengi ni wamama. Wababa wako mbize kiguna njia. Usiku mama ananyonyesha kwa tabu, anamshona, ananyonyesha, anapambana kunyonyesha, baba kalala tu, sijui na presentation asubuhi. Dogo anakuangalia tu. Kwa baba hawapo. Akija naye amechoka huko, amepambana kwa ajili ya familia, kama kweli alipambana tunaamini ndio iko hivyo. Karudi amelewa, anatukana ule mama, anatukana mpaka madogo. Madogo anazidi kukuona huyu jamaa mieyusho huyu. Yaani huyu jamaa sio. Alafu kuna bahati mbaya nyingine. Mama nao akizidiwaga anasema ngoja baba yako akija nitamwambia. Baba akija naye hata aulizi vizuri, kumbe ni anatengenezewa jumba bovu pale.
Yeah, hiyo.
Anakamata dogo anachapa, afu mama anageuka upande wa pili, kaa ule babako atakuchapa tena kama siku nyingine. Washapatana tena, maisha yanaendelea. Ila dogo ashabaki kumlebo kwamba huyu baba ni mieyusho.
Baba hatari.
Mieyusho sana huyu. Kesho kutwa anasikia baba yenu kaondoka, atakuwa ameenda kwa wanawake wake. Afu huyu jamaa huyu. Hivi unajua mwisho wa mambo yote mwanamume anaonekana analuzi. Kumbe ulikuwa umetoka kutukanwa, umetoka kuzalilishwa ili upate hela, familia yako wapate ada, school fees wavalishwe, ada na kila kitu.
Sure.
Hawajui hayo mambo. Sasa ngapi wataambiwa wewe uko kiguu na njia. Pata muda wazee na watoto wenu. Hata kama uko busy kiasi gani, pambana weekend moja, chukua binti yako ukae naye ajifunze wanaume wakoje, wewe si ndo mtoto wake.
Ndio.
Kwa sababu first love wa mtoto wa kike ni baba yake na ni vice versa pia kwa jinsia ya pili.
Ndio.
Kinyume na hapo tunaharibu watu kwenye jamii. Maisha ya kijamii siku hizi hayapo. Hayapo kabisa. Watu hawana muda. Utasikia dada wapeleke. Wamekula hao. Naomba basi wakimaliza kula waogeshe walale. Akishabale na kuvunja ungo anakuwa mtu mzima. Hataki story na wewe. Ni mnaongea kukubaliana kutokubaliana. Unaweza ukasema na asifanye. Na anaishi kwake huko sijui mkoa gani, unaenda kumfanya nini? Wewe unaweza ukaingilia ndoa ya mtu, unaonekana unaumwa akili. Kwa hiyo inabidi utulie. Sasa hoja ya mapema semio, mapema kaa na watoto wako wakukumbuke forever. Usichimbe watu mikwala. Kuwa pale watu wakuelewe. Kwa hiyo ni afya ya muhimu sana ya kijamii inavyoathiri afya ya akili. Afya ya akili ni mitazamo. Na sisi tunasema hatuwezi kubadilisha vinasaba vyetu tulivyozaliwa navyo vile vya magonjwa na nini, lakini tutaweza kubadilisha mitindo yetu ya maisha. Mitindo yetu ya maisha vipi? Mifumo yetu ya malezi, mifumo yetu ya kukaa nao, mifumo yetu ya kujihusisha nao katika mambo ya maisha. Na sio unachimba chimba tu biti, shauri yako, atazoea mabiti yako. Yaani uheshimike kwa sababu ni baba, na sio unaheshimika kwa sababu eti unachimba mikwala. Ukianza kujiona unatumia mikwala, wewe ushashindwa kazi hiyo ya malezi. Mikwala ya kazi gani?
Dr. Pasco, kuna namna ambavyo inaweza ikaathiri na kuleta tatizo la afya ya akili kwa tamaduni. Mathalan, wakati unasema ulimuuliza Flora ametokea wapi, akwambia ni Mbeya. Mimi mathalan natoka Handeni, Tanga. Nimekuja kuweka makazi Arusha. Namuoa Flora ambaye ametoka Mbeya, amekuja kuweka makazi Arusha. Tunakutana, tunakuwa kitu kimoja. Hii inaweza kuwa chachu ya kuleta athari kubwa katika upande wa afya ya akili.
Sana sana sana. Kuna siku nilijifunza kitu na nikasema dafu, hii kitu ni kweli. Nitakupa mfano rahisi tu ili unielewe. Kuna siku moja nilienda Kenya, nikajifunza kuna lugha inaitwa Sheng.
Yeah.
Wakaniambia hii Sheng hapa Nairobi ni mchanganyiko wa Kiingereza, Kiswahili na lugha zote za Kenya. Eti ile parking slot kama pale chini pale kwenye kile kivuli imepaki magari pale. Pale Nairobi inaitwa Kanjo. Kanjo. Kaa gari afu njoo Kanjo. Umenielewa? Sasa hapa mjini hapa kuna Wanyamwezi. Hapa mjini hapa kuna Wagogo. Hapa mjini hapa kuna makabila yote ya Tanzania yako hapa. Kwa hiyo lugha inayozungumzwa hapa, falsafa ya maisha hapa mjini ni Krioli. Wanasema Kiswahili ni Krioli, mchanganyiko wa lugha mbalimbali kama ile lugha ya Kenya, si ndio? Kwa hiyo tabia ya watoto watakaojenga hapa mjini, falsafa yao sio ya kabila la baba yake wala la mama yake. Na kuna kesi moja niliwahi kukutana nayo.
Mm.
Hawa wazazi ni Wachaga ingawa wanatoka sehemu tofauti. Nikaambia nyinyi mmezaliwa na kukulia Uchagani, mna falsafa za maisha za Kichaga, mitazamo yenu ni ya Kichaga chaga. Lakini huyu jamaa amezaliwa hapa Arusha, huyu sio Mchaga.
Mm.
Yaani huyu ni wa hapa hapa. Mpaka nikawatania nikasema baba huyu ni mdudu. Nikamwambia huyu ni wa hapa hapa. Sasa huyu ukimtazama usimtazame kama kijana wa kule wapi?
Uchagani.
Kwenu. Hapo ndo utaanza kufeli. Hapa mjini wanafundishwa kuwa raia wa dunia na raia wa Tanzania, raia mwema.
Mm.
Nyinyi kule Uchagani mmekuwa mnafundishwa kuwa kijana mwema wa Kichaga. Sasa huyu hajafundishwa hayo mambo. Ukija hapo usimlazimisha aongee Kichaga wala ajibu Kichaga, kwa sababu hana muda wa kujifunza hicho Kichaga, muda wote amekaa na watu wengine tofauti. Usikute muda mnaokaa nyumbani ni mdogo sana na yeye, na sangapi anajifunza hivyo vitu.
Mm.
Sasa nyinyi anawashangaa na nyinyi mnamshangaa, yani nyinyi mnashangaana. Mnashangaana, mnaenda kulala, mkiamka mnaenda tena kushangaana, ndo maisha yenu. Sasa nisikilize. Amueni kujifunza kwamba huyu sio Mchaga mwenzenu. Huyu ni mtu tu hapa mjini. Jifunze maisha ya mjini yalivyo. Hapa mjini watu wanafundishwa nini? Sasa na kibaya zaidi, kwa kuwa muda wa kukaa na wao kwenye duara ya familia pia haupo.
Mm.
Si nimekuambia wako busy. Sangapi wanawaambia mambo ili watoto wazidi kujifunza, washamirishwe vizuri kuhusu tabia. Kwa unakuta hata huo muda pia kukaa nao hampo, hamna.
Mm.
Sasa sangapi huyu anajifunza falsafa mnazotaka nyinyi, ili ukikaa naye umuite huyu ni kijana wetu wa Kichaga au ni kijana wetu sijui wa wapi. Na huo muda haupo, watu wako bize, wanatafuta, baba anatafuta, mama anatafuta. Kijamii huyu mtoto anapata ombwe kubwa sana la kujifunza falsafa za maisha. Sasa afya yake ya akili inaingia dosari, kwa sababu afya ya akili ni mitazamo. Na mitazamo wa kumkabidhisha hiyo mitazamo, unaweza ukamkabidhisha direct au indirect. Na direct ukiwepo pale unavyoishi, unavyoongea, unavyojihusisha na watu. Sasa wewe haupo kufanya hayo mambo ili naye ajifunze.
Mm.
Sasa unategemea atakuwa na tabia za dada wakazi wa mikoa tofauti tofauti wanaokuja nyumbani, mpaka anavurugwa, mpaka wewe mwenyewe ukija kukaa uamini kama ni mtoto wako.
Sure.
Na ndio maana kuna wazazi wengi hawajui watoto wao wana kitu gani. Hawajui. Hata siku akiambiwa huyu ndo head boy wetu. He, huyu kikojozi ndo head boy wenu. Wewe mzee wewe, kikojozi kwako huko, huku huyu ndo head boy wetu, unaongea vitu gani wewe mzee?
Mm.
Hiyo ndio changamoto. Watoto wengi ukiwauliza na kwamba mimi babangu mimi anikubali kivile, yani mimi sijui kwa nini. Ila shuleni anakubalika, yeye ndo mwamba, akitokea watu wanampigia makofi. Ila nyumbani anaonekana kidampa tu.
Eh.
Sasa ina maumivu sana mtoto wako akija kugundua nyumbani unamchukulia poa, afu kule nje anakubalika. Na hiyo inaachaga makovu mpaka anapokuwa mtu mzima. Na makovu mengi nimekuja kushuhudia wa baba ndo yanakujaga kunyooshwa na yale makovu. Niliwapa mfano, si ndio?
Mm.
Yeah.
Lakini mfano huo pia Dr. Pasco ni kwamba hata kwenye baadhi ya familia za mke na mume, mume anaweza kawa anakubalika nje au mke anakubalika nje zaidi kuliko anavyokubaliwa na mume wake au mke wake, kitu ambacho inaleta athari pia katika upande wa ndoa.
Ndani. Of course, na ndo maana wengi unazikuta wakati mwingine anajikuta tu ashatoka nje ya ndoa, anajikuta tu kashaibwa na mwanamume mwingine. Maana unaona kama mume wake hana vibe.
Mm.
Uje kumsifia mke wako. Ni siku ukimsifia mpaka naye anashtuka. Leo umefanya hilo kuna nini leo?
Imekuwaje?
Au unataka tendo nini?
Imekuwaje?
Anataka
Kuna kitu unanificha au kuna kitu unanificha?
kuna kitu anataka.
Unanipigia tukio gani leo? Baba nani? Wewe huyo unanisifia. Na sasa hata mke wake anaweza kama mama nani leo unataka kuniomba milioni ngapi? Mbona umeongea vizuri sana na mimi?
Imekuwaje leo?
Imekuwaje leo? Sasa
Hujaisifiwa.
Hai.
tusivurugane akili. Tusifiane kila siku. Kusifiana ni kawaida. Na sisi kwenye afya ya akili tunasema, afya ya akili tukisema ni nini? Maana nilikuwa sijaisema toka mara ya kwanza.
Mm.
Afya ya akili sio ugonjwa. Afya ya akili ni afya kama afya ya mwili. Mwili si unaugua
Ndio.
Mm.
na akili inaugua. Mwili si unachoka na akili inachoka. Lakini cha kushangaza, watu wengi wanapambania sana mwili kuliko nini?
Kuliko afya ya akili.
Akili.
Na kati ya akili na mawazo, si tuliongea mara ya kwanza?
Mm.
Mitazamo, fikra, mawazo.
Yeah.
Mawazo ya binadamu yanaitwa trafficking thought. Yaani kuna wakati yako kwenye jam. Asubuhi magari mengi na jioni magari mengi. Mchana magari yamepungua barabarani, si ndio? Msongamano ambao upo sasa hivi stendi kubwa ya Arusha, usiku haupo. Hasa piga picha mawazo yako yakiwa katika heka heka nyingi kichwani.
Mm.
Huyo binadamu anakuwaje? Sasa hii trafficking thought kuna wakati inaitwa trafficking, inaitwa automatic thought. Yaani ni yale mawazo hujayataka ashakuja.
Mm.
Yaani mimi hapa inawezekana naongea, kuna mtu ananisikiliza afu kuna pointi nikigusa nishampeleka nyumbani kwao sebuleni amekaa.
Mm.
Yaani hapa mimi ninavyoongea kuna pointi naweza nikaigusa, kuna mtu yuko nje ya panda haimo. Umeona? Kwa hiyo mawazo yako hivyo. Nikaa natoa mfano sehemu fulani nafundisha walimu. Eti nikamwambia mwalimu umekaa unasahisha mtihani. Mawazo kama kawaida akaje. Unajua hiyo automatic thought ya binadamu ina kawaida ya kutupeleka kwenye negative thought.
Yeah, sure.
Anasahisha afya ya automatic thought ikaja, mwanao hajapewa uji na dada wa kazi. Akaacha kusahisha.
Akashika simu anaanza kupiga. Nikamwambia sasa umeshika simu kuanza kupiga ndio ukagundua kweli hajampa huo uji na huwezi kwenda kumpa huo uji na ndo tena ujisikii tena kuzaisha. Si kazi ishaharibika.
Yeah.
Ndio maana sisi tunasema live the present, enjoy the moment. Kinachoendelea sasa hivi ndio hicho hicho. Uwe na mindfulness kubwa. Yaani mambo ambayo yako nje ya upeo wa macho yako yaache hivyo hivyo. Mungu naye anatupigania.
Mm.
Unataka ufunge CCTV kamera kila sehemu. Hiyo ni anxiety hiyo. Utaugua sana akili.
Yeah.
Unataka kuna nini kinaendelea? Amekula. Wewe si ushatoa maagizo ndugu yangu, si utulie, yatatekelezwa, yasipotekelezwa wasamee nao walitingwa, kwani kuna shida gani?
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafuatilia matatizo ya watu, yani
Huyo ana utulivu. Ana utulivu.
mgonjwa
Anaumwa huyo na asipotibiwa anaondoka. Nitakupa mitazamo chache. Nataka nimalize kwa kitu kidogo. Afu nitarudi tena kwenye swali lako. Hii automatic thought ya binadamu, tafiti zinasema binadamu ana mawazo 12,000 mpaka 60,000 ndani ya masaa 24. Na sehemu kubwa mawazo ya binadamu ni mawazo hasi kwa zaidi ya 80%. Kesho yake binadamu atawaza kama jana yake kwa zaidi ya 95%. Wiki, mwezi, mwaka, wewe sio mzima.
Mm.
Ndio maana kuna mtu aliye kumnyang'anya mtu penseli shule ya msingi mpaka leo akimuona afu wewe.
Eh.
Mimi nilikuwa kilanja shule ya msingi. Kuna mtu siku moja kwenye grupu la WhatsApp aliandika very emotional. We Pascal ulikuwa mnoko sana shule ya msingi.
Mm.
Nikasema huyu mjinga mpaka leo ana mimi.
Hajapona.
Hajapona huyu. Akikutana na mwanangu chuoni atampigaje supplementary? Ndio maana kuna wengine kwenye maisha wanapitia tabu mpaka unajiuliza nimefanyaje? Kumbe wewe ndugu zako walimpiga tukio.
Mm.
Au tu alivyokuona tu anasema afu mbona kama James alinipiga kibuti chuoni.
Mm.
Au akakuona afu kama boyfriend yangu aliyeniacha afu tuliachana tu vizuri, anaanza kukupenda penda tu semio. Ajali hata kama umeoa kitu gani?
Mm.
Anakuona tu kama boyfriend wake wa enzi zile. Anakusemesha vizuri, ndo safari hivyo, watu wanaumwa. Kwa mawazo ndio yamekaa katika mazingira kama hayo. Na watu wengi wanaumwa, hakuna mzima. Watu tuna foleni zetu hapa, ada tunadaiwa, kodi ya nyumba kila siku.
Mm. Mm.
Ukiwasha tu simu message zote zinavyoingia ni zinakushtua.
Mm.
Kumbuka kurudisha sijui makato ya nini. Ndugu mteja, unajua ombi. Yani maisha ni stress and coping. Maisha ni risking and resilience. Ndio maana watu wakitaka kukata tiketi wanauliza kabisa, hilo gari lina sehemu ya kuchajia? Kuna siti ya dirishani? Huyo kama dirishani kakaa ni mwanamume kijana yu. Yaani watu wanajipimia stress, unajua maisha yalivyo.
Yeah.
Ndio maana asubuhi ukitaka kuondoka unahakikisha unachaji simu usiku ili iko full. Hutaki stress za kijingajinga. Unataka kuondoka asubuhi na gari yako unakagua maji, tairi nini, unasema okay, kwa sababu unajiriski kuingia barabarani unaweza usirudi.
Mm.
Kwa hiyo maisha ni stress and coping. Hoja ya msingi una coping mechanism. Maji unajaza mpaka juu kwenye kibobo. Maji yenyewe yakijazwa kwenye chupa ya soda hayajai mpaka juu.
Mm.
Yanaachwaga nusu kidogo pale kwa ajili ya kutanuka na kufanya nini? Wewe kwa nini uachii nafasi? Acha nafasi ya kuexperience disappointment, ya kupigwa tukio, kwa sababu tuko duniani hapa kupigwa tukio. Si Biblia ishasema ulimwenguni mna dhiki, kwa hiyo mtulie, mpigwe matukio, na mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndio anaokoka.
Mm.
Hata mbinguni wanaenda watu wenye utulivu wa akili.
Mm.
Una utulivu wa akili lazima uchome moto. Wewe mbinguni kuna malaika wanatembea majestically kwa madaha, si watakukwaza. Hapa duniani kuna watu wakitembea kwa madaha jinsi walivyo, ushaona wanaringa. Sio wanaringa, wana vitu vyao.
Eh.
Wewe vitu vya watu upendi. Ndio utasikia
Alafu naenda mbinguni unakutana na malaika anakatiza.
kule ndo kabisa ndo utamind yani. Wewe inabidi ubaki. Umeona? Hapa duniani utakuta kuna mtu anapita na gari lake, unanunua gari la gharama, una hela ya mafuta. Mbona uko more emotional kwenye mambo ya watu?
Mm.
Unatoa maoni kwenye mambo ya watu.
Unanunua gari kabla hujajenga.
Unanunua gari kabla hujajenga. Sasa si mambo ya watu, unatoaje maoni kwenye mambo ya watu? Unaonekana una akili timamu, uko sawa. Mambo ya watu ukiyaona lazima uyapende hivyo hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe kashayapenda mambo yake.
Na wakifeli wanasema sio kipaumbele changu.
Sasa wewe unaanza kulazimisha mambo ya watu, wewe mambo yako hatuwezi kutoboa. Nataka nikupeleke kwenye hiyo maana ya afya ya akili ili uzidi kunielewa.
Ndio.
Tukizungumza afya ya akili tunasema ni kitu gani? Afya ya akili ni uwezo. Na uwezo ni kitu subjective, kwa sababu uwezo wa Semio ni tofauti na uwezo wa Joramu hapa pamoja na wa madam pale, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo ni uwezo wa kujikubali na uwezo wa kuwakubali wengine. Ukishindwa kujikubali utoboi. Na kama unajikubali it means utaweza kuwakubali pia wengine unaokutana nao njiani.
Mm.
Kama unajisifia utaweza kusifia mtu mwingine. Yaani haiwezekani kutwa nzima mpaka inafika jioni je kusifia mtu, utakuwa wewe una utulivu.
Kweli.
Uje kupongeza jambo la mtu utakuwa una utulivu. Kuwa na utaratibu wa kupongeza vitu vya watu. Watu wanaopongeza ni watu ambao wao wenyewe wanajipongezaga kila siku. Jipongeze, jifurahie, raha jipe mwenyewe. Ukiweza hiyo utawapa wengine raha.
Utawaelewa pia na wenyewe wako kama wewe ulivyo, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo upende nguo zao, upende urefu wao. So unasema mimi sipendagi hili shati lako, yani upendi mashati ya watu. We nani? Mimi sipendagi sijui nini, mwingine anasema hizi Pasco ndevu zako hizi hebu toa.
Mm.
Mimi nazitaka, wewe uzitaki kwa sababu gani? Wewe kama nani? Kuna shida? Kwa ni uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia pia, kwa sababu wote tuna hisia. Ndio maana tukienda misibani watu wanalia kwa sababu hisia zimeguswa.
Mm.
Wengine wanalia mpaka ndugu wanaulizana yule nani yule?
Eh.
Kumbe amekuja na Ankojola, atakuwa naye na misiba yake ile. Ndio maana tunataka watu wamalize misiba yao.
Eh.
Maisha ni bumper to bumper. Kila siku hakujai kupoa. Kila siku kutakucha na makucha yake. Umejiandaa kuparuliwa? So tunajipa matumaini kesho kutakuwa sawa. Ni kweli kutakuwa sawa, lakini kama kawaida surprise ziko pale pale. Kwa hiyo mwishoni ubebe hisia zako salama, lakini ujikubali. Na ndio maana tuna vioo kujitazama, si kwa ajili ya kujikubali.
Mm.
Alafu pia uwakubali wengine, alafu tukuone kazini unapiga kazi. Tukuone nyumbani ni mama bora. Na sio una paniki paniki tu eti kisa watoto hawajaosha vyombo. Hujatoa maelekezo vizuri.
Ambapo pia hapo umesema kuhusiana na kujikubali. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kumwamini Mungu itasaidia tu kama unajiamini ama utajiamini pia.
Iko hivyo. Mungu sio omnipresence, yuko popote. Yaani ndani yako kuna Mungu.
Mm.
Si umeelewa eh? Hapa kwenye tunavyoongea Mungu ametulia anatuangalia tu hapa.
Mm.
Iko hivyo yani. Ni falsafa chache tu ukizijua tu unatulia tu kwenye maisha na tabu zake. Yaani haya maisha ni kama vile unavokaa baharini. Ukikaa baharini chali unaelea. Na mawimbi siku zote yanapiga kuleta vitu pwani. Unashuka pwani Kigamboni, unanunua samaki, unaenda nyumbani Kipawa. Hakuna ugomvi.
Mm.
Ila watu wengi wakifika baharini wanatapatapa. Ukitapatapa hata mkono ukinyenyua unazama.
Yeah.
Iko hivyo. Haya maisha usicomplicate.
Kafomula kazuri.
Yaani maisha marahisi. Haya maisha bwana tumeletwa. Kufurahia maisha yako.
Sisi ndo tunafanya yawe magumu.
Wewe ndio una complicate. Maisha je kuaga magumu. Wewe maisha magumu. Ndio maana kuna mtu mwingine mvua ikinyesha anailaumu mvua. Unajua kumkuta wewe?
Yeah.
Mm.
Imeniharibia mambo yangu. Yuko very emotional. Mvua. Yaani mvua isinyeshe kisa wewe unaenda kazini. Unauma sana akili. Eti dunia isimame ili wewe uende kazini. Ha?
Mm.
Nature ina take place. Na wewe una take place. Pambana na hali yako. Mvua imenyesha, kuwa na mwamvuli. Jua limekuwa kali, kuwa na mwamvuli. Eti unalaumu jua. Yaani unalaumu nature, unaonekana huna utulivu kabisa wa akili wewe. Unalaumuje nature?
Wanasema maisha ni kutatua.
Maisha ni kutatua. Sisi ndio binadamu.
Mm.
Binadamu wenye akili na nini? Utashi.
Mm.
Tumeletwa kufanya maamuzi, kutatua. Ule utashi unatupa uwezo wa kuchagua mema na nini. Sasa tutakuwa wazuri kuchagua kama hatuko too emotional.
Mm.
Achana na emotional. Hii dunia haitaki mtu emotional. Ni sasa sana mwanafunzi anasoma kwa ajili ya kupata 100. Hii dunia haitaki mwanafunzi anayepiga 100. Wanaopiga 100 wote hawajawahi kufanya kazi ubalozi wowote. 100 inahitajika na baba yako na mama yako. Dunia inataka mtu anayemudu mikiki ya maisha, full stop.
Mm.
Kwa hata kama ukipiga A ya 85 inatosha. Unataka upige 100 100.
Mm.
100 umekuwa makinzim, unaenda wapi na 100 yako? Yaani hii dunia nzima usitake wewe ndio uwe na hela. Ukiwa peke yako una hela, semio wengine hatuna hela, unaonekana wewe ndio una shida.
Mm.
Ukiwa peke yako semio umevaa nguo, sio wengine hatujavaa nguo, unaonekana wewe ndio una shida. Tuko hapa duniani kuchangia maendeleo ya dunia. Na tunalea watoto waweze kuwa wazuri kutosha kuja kuchangia maendeleo ya nini? Ya dunia. Kwa wewe una cha kwako kilete kati, semio lete kati, tufurahie maisha. Sio unakuwa mbinafsi mbinafsi. Ushakaa kwenye kisiwa ndo basi tena. Yaani wewe jaribu kuimagine kwenye haya maisha, eti unaamka, unapanda daladala, hudaiwi nauli.
Mm.
Unashuka unaingia supermarket, unachukua chochote, huulizi chochote.
Mm.
Unaenda polisi unamkuta, unamkata makofi. Yaani hivi maisha yangekuwa hivi. Ndio watu wanataka waishi hivyo. Haya maisha yana mipaka, yana limit.
Mm.
Jua mipaka yako uishi.
Mm.
Sio mipaka ya watu unataka iwe mipaka yako, unataka kushindwa kuishi. Hata kama mnaishi ndani ya familia, mipaka lazima. Sio unachimba mikwala, mimi ndo baba yako, mimi ndo baba yenu. Kwani si kuna utaratibu? Alafu unajua hata kwenye ndoa hakuna baby Januari mpaka Disemba.
Mm, yeah.
Hakunaga hiyo. Kuna time unaitwa Mama Halima. Kuna time unaitwa sasa hali, unaitwa sasa Agnesi.
Kuna muda utaitwa wewe nje.
Alafu kuna eneo utaitwa wewe njoo hapa.
Mm.
Alafu kuna time unaitwa baby.
Yeah. Moment.
Yaani lazima ujue saa hizi huyu jamaa yuko kwenye mudi gani ili tutoboe. Usianze kuleta habari za baby wakati mwenzako anakuona kama Mama Halima na umezingua. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo haya maisha yanahitaji mindfulness ya hali ya juu. Shikilia hisia zako za sasa hivi. Watu wengi wanaugua kwa sababu wako sasa hivi wanawaza mambo ya jana. Wako sasa hivi wanawaza mambo ya kesho. Kesho nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Una uhakika?
Wanasema ishi sasa.
Ishi sasa.
Mm.
Live the moment. Live the present.
Enjoy the present, full stop. Mambo ya kesho mimi siyajui bwana, mimi kesho sijafika, mimi naishi sasa hivi.
Mm.
Yaani leo ishi to the fullest. Hata kama umepata hela, maliza mchezo. Unajua natunza tunza tu ninunue tofali ndugu yangu.
Ndo maana ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida, watu wanaishi sasa, unaona wakiwa na muendelezo wa kuishi kesho kuliko wale ambao wanaishi kesho.
Kwa sababu
Kwa mfano watu wanayekula bata, unaona wao wanakula bata tu kuliko wewe ambao unajinyima.
unajibana bana tu. Yaani kwa sababu hakuna kesho. Kesho zote ni leo.
Mm.
Ina maana kama ukiishi leo, wewe utaishi leo tu.
Yeah. Yeah.
Kesho zote si leo.
Yeah.
Hakuna lishe kufika kesho. Sasa kwa nini unawaza mambo ya kesho na hujafika kesho ndugu yangu? Unataka kuugua akili. Eti piga wagaragaza fekipa febeki lazima nitoboe. Endelea hivyo hivyo, utatoboa vizuri, unachokitaka utakitafuta.
Dokta, kuna ukijaribu kuangalia katika jamii, mathalan katika mitaa, nyuma mike hapa mlikuwa mkizungumza na Joram, mlikuwa nikiwasikiliza. Unakuta labda katika mtaa wa Joram labda kwa Ugoro pale. Ukiangalia watu wa eneo lile wana tabia ambazo zinafanana. Umeona eh? Yaani unakuta watu wana tabia ambazo zinafanana kwa namna moja au nyingine. Ukiangalia kwenye upande wa mitaa mingine wana tabia ambazo zimefanana, na ukichunguza unaona mbona hii tabia sio, yani kwamba unagundua kwamba hawa watu wana tatizo la afya ya akili. Nimejaribu kuwaza afya ya akili inaweza ikamwambukiza mtu. Yani mimi tatizo langu la afya ya akili nikamwambukiza Flora kwa sababu niko nao muda mwingi hapa studio.
Neno kuambukiza naweza nikalikwepa kidogo, lakini mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo ukikaa na mtu mwenye mazoea fulani, mwanzoni itakusumbua, afu baadaye utazoea, afu utajikuta nawe unavutiwa tu kujikuta tayari ushakuwa sehemu ya hiyo tabia.
Mm. Mm.
Na ndio maana kuna tabia utaikuta Tanzania, ukienda Kenya uikuti.
Mm.
Kuna tabia utaikuta Arusha, ukienda Dar es Salaam uikuti. Kuna tabia utaikuta Mbeya, ukienda Sumbawanga utaikuta. Kila sehemu ana tabia yake. Na ndio maana tunasema watu wanaugua akili pale ambapo wanaishi nje ya social cultural context, nje ya tamaduni zao.
Mm.
Tamaduni siku zote inatengeneza itikadi, na itikadi ni falsafa, si ndio?
Mm.
Ambayo hiyo falsafa ndio inatupa hiyo mitazamo, na mitazamo tunaitafsiri na ndio tunakuja kuishi. Sisi tumeelewana?
Mm.
Kwa hiyo tamaduni ni itikadi, na itikadi inaamua falsafa zetu, na falsafa hizo si ndio mitazamo?
Mm. Yeah.
Mm.
Mitazamo inaathiri fikra zetu. Fikra zinaamua mambo mengi kwenye mawazo yetu ya kila siku, sababu ndio vitu unavyoviona kila siku. Na mwishoni ndio inaamua hisia zako, na mwisho tutakuona kwenye tabia unavyoishi.
Mm.
Kwa sababu tabia siku zote ni muitikio wa hisia zetu. Kuna kitu kiliingia ndani yangu nikashtuka, nikafanya. Yaani niliambiwa kwenye ile kona kuna nyoka. Kwa hiyo nikifika pale mawazo yatanijia hapa ndo kwenye nyoka ambapo ndo ile sehemu, si ndio? Kwa hiyo fright and fight itakuwa pale kwa sababu hapa ndo kuna nyoka. Emotionally nitabadilika, nitaanza kunyata nikiwa pale.
Mm.
Kwa hiyo watu wanabadilika tabia kutokana na taarifa walizonazo katika hilo sehemu. Kwa hiyo sisi hata tunavyojaribu kutoa hizi elimu, tunajaribu kuchochea mijadala katika fikra zetu
Mm.
Mm.
ili watu kubadilisha mitazamo. Tukibadilisha mitazamo ndo tumebadilisha falsafa za maisha, na mitazamo ikibadilika tunatengeneza fikra zingine, na maisha ndo yanazidi kwenda kwa staili kama hiyo.
Sema ni vile tu muda unakimbia, lakini unajua kwenye familia na jamii watoto wana mitazamo tofauti sana kwa wazazi, na wazazi hawaonyeshi watoto wao mitazamo asili ama uhalisia. Ndio maana kuna baadhi ya watoto hawajui kama kuna kupanda shuka, kuna kukosa kwa wazazi, kuna maumivu wazazi wanaweza wakayapata. Hii inaweza ikaleta pia athari kwamba watoto mitazamo yao kwa wazazi ni tofauti kabisa na kwa sababu wazazi hawaonyeshi ile, hawawapi mitazamo ya uhalisia, ukweli kuhusiana na maisha.
Unachoongea ni sahihi. Utakumbuka wakati nasema Tanzania na vizazi vinne, hivi hujagundua kila kizazi kina mitazamo tofauti kuhusu maisha?
Mm. Yeah.
Yeah.
Na ndio maana hichi kizazi cha 2000 mpaka sasa hivi kinaitwa watoto wa 2000.
Mm.
Unajua watu wanaongea hivyo, lakini ni lugha ya bullying. Ni bullying ile ujue.
Mm.
Watoto 2000 hawajui. Na wao wenyewe wakikaa wanasema na nyinyi hamjui. Sio, umeelewa?
Eh.
Yeah.
Yaani wao na mitazamo yao wanayojua. Kwanza wengi watoto 2000 hawajazaliwa vijijini.
Mm.
Wamezaliwa mijini, mambo ya kushika jembe hajui.
Mm.
Kwa hiyo utaanza kusema, yani hata hujui kushika jembe. Naye nakutazama, yani jembe nikishalishika linanipeleka wapi
Shaka
Linasaidia.
mimi?
mtoto hajui koroboi.
Mtoto hajui koroboi. Naye anakuambia na wewe mwenyewe hujui artificial intelligence. Kwa hiyo mnabaki kushangaana. Na sisi binafsi mimi siipendi hiyo kwa sababu naona kama ili gap tunazidi kulikuza, afu linakuja kutuumiza sisi wenyewe.
Mm.
Siku moja nikaa naongea na rafiki zangu hivyo wa Kenya, nikamwambia hivi nyinyi mliwaelewaje wale Gen Z? Wakasema wale watoto balaa. Yaani umekaa hapo hapo afu sasa hiyo wanakugeuka. Watoto wa ajabu sana wale. Nikasema sasa ndo ipo haja ya kupeana mbio za vijiti, si tunagawana majukumu.
Mm.
Hivi unajua huyo mtoto wa 2000 anaitwa leo 2000. Sina miaka 25.
Yeah.
Mm.
Baada ya miaka 10 15 ujue ndo anakuwa bosi.
Yeah.
Mm.
Umemwandaa au sasa hivi unamshangaa jinsi alivyo?
Yeah, sure.
Umemkabidhi kijiti.
Mtihani huo.
Mkabidhi kijiti safely, si ndio? Mwisho wa mambo yote sisi tutaondoka, watabaki wao, afu kuna kizazi kingine tena kitakuja. Tutaondoka whether kwa kustaafu, tutaondoka kwa kufa, wao wata take off.
Mm.
Sasa wana take off wakiwa na merit zipi na content zipi ili mwendelezo wa tamaduni yetu ya Kitanzania uendelee. Ndio maana tunarudi pale pale, wazazi turudi kulea nini? Na hatulee kwa kuchimba mikwara.
Mm.
Tunalea kwa sisi tunavyoishi na wao wanajua huu ndio utaratibu wa nini? Wa maisha. Unaenda naye kwenye biashara zako naye anajua biashara ndo zinaendaga hivi. Na unamueleza mambo yako kwa uwazi, sio unamficha ficha tu, anakuona mzee una hela hela tu, kumbe hizo hela anajua tu ni za mambo mengine.
Mm.
Kila kikomba kitu sina sina, lazima ajue unapataje na unatumiaje. Ndio unamfundisha hivyo.
Mm.
Kinyume na hapo, haya maisha taanza kuyaona magumu.
Mm.
Yeah.
Ndio hivyo bana. Na anko alikuwa anazungumzia kuhusiana na issue ya jamii. Kuna kipindi niliwahi kuuliza, nilikutana na mtu akawa anasema kwamba vijana wa Njiro ama watoto wa Njiro tofauti kabisa na Wakijenge.
Mm.
Uko sawa.
Wakijenge akimwona mwenzake anapigwa au anapigana huko atachangia kumuokoa, lakini wa Njiro ni kama hakuna ule ukaribu kwa sababu hawakutani.
Mm. Mm.
Hakuna ule ukaribu wa akimwona mwenzake amepigwa wa kuumia,
Yeah, hana feeling.
Hawajuani kwanza.
hawajuani, wanajuana kwamba anakaa pale.
Hawana common interest.
Mm.
Hii ina madhara.
Hawana vitu wanavyovipambania. Ipo, si tumesema maisha ya kijamii.
Mm.
Mjini ni connection, ukiwa connected unatoboa, utapata msaada haraka.
Mm.
Umeona? Sasa si umeona umeniambia Wakijenge wana ujamaa, wanakutana mara kwa mara, ina maana wana bondi kubwa.
Yeah.
Hao wengine hawana, kwa hiyo unapambana kimpango wako.
Mm.
Umenielewa? Na sisi tunatamani watu wawe na marafiki wengi. Na kwenye jamii au kwenye maisha kuna aina mbili za watu. Kuna watu wanaitwa introverts, alafu kuna watu wanaitwa extroverts.
Mm.
Introverts ana marafiki wachache. Extroverts ana marafiki wengi. Yaani anaweza kaa na marafiki watano. Ukiniboa wewe anaenda kwa mwingine, kwa mwingine, siku inaisha salama, yuko fresh, yuko very energetic.
Mm.
Introverts akiongea na wewe Jolam, ukimkwaza anakaa hapo hapo, biashara imeisha. Atoboi. Umeona? Kwa hiyo tunatia shime watu waweze kuwa connected.
Mm.
Watu waweze kuwa na maisha ya kijamaa. Sasa kuna kakitu kametokea kinaitwa social network.
Yeah.
Unajua haka kanavuruga maisha halisi.
Yeah.
Hebu jaribu kuimagine ikifika saa 12 kamili jioni, kwa mitandao yote ya kijamii inazima vufu.
Mm.
Tupate muda wa kucheza last card.
Yeah.
Unaelewa eh? Tupate muda wa kusimuliana zile hadithi za uongo na kweli. Sijui Simba akamwambia mke wake.
Yeah.
Unajua hizo hadithi hazipo, mwisho zilikuwa sukula
Eh. Sungura na fisi.
Sungura na fisi, yeah.
na fisi. Sasa siku hizi yale masimulizi hayapo, hawana.
Hamna.
Ndio maana watu siku hizi wanaugua.
Da.
Wazazi hawana muda wa kusimulia watoto na watoto hamna muda wa kusikiliza. Anaachiwa hapo anaangalia katuni sijui ya mazombi inamtisha, anaweweseka, akija kulala usiku anaweweseka. Mnaanza kukemea, mnajua ni mapepo sijui madude gani. Unaona mambo yalivyo.
Mm.
Kumbe unaoyapitia mchana anatokeaga usiku.
Dokta, tunafanya nini kwenye hii karatasi nyeupe ambayo tunatakiwa tuipandikize program au tuiandike? Wino wetu tutumie wino gani sasa kwa hawa watoto? Lakini kuna sisi ambao tayari tumeshaathirika na tupo wengine unakuta ni viongozi, wengine ambao ndio watu tunaona bungeni huko wanataka special privilege.
Yeah. Wanataka nani?
Umeona tayari kwamba tumeshachanganywa, yani hii safari ambayo ni ya mwendo kasi katika akili zetu inavurugika. Mpangilio ukoje?
Nataka nishauri kama mtaalamu. Watu wote genetically tuko na vulnerabilities. Tuna vinasaba tayari vina matatizo.
Mm.
Alafu tunakuja kuishi kwenye jamii ambayo pia na yenyewe ina matatizo. Yaani environment tena yenyewe iko very vulnerable. Si ndio?
Mm.
Yaani leo unachokiongea ndani ya nyumba yako Akitoka nje hawamwambii hicho hicho. Jamii ya leo, kile kizazi cha kwanza na cha pili, wale ilikuwa unaweza ukachapwa na mtu yoyote mtaani ukizingua, ila leo unashikaje mtoto wa mtu?
Mm. Ngumu.
Na wewe mwenyewe huo muda wa mtoto wako una. Sasa nataka tukubaliane, hebu tupunguze manyanyaso mbalimbali kwa watoto wetu, manyanyaso ya kimwili, manyanyaso ya kisaikolojia kwa watoto. Tuwe pale.
Mm.
Wakina mama wanakuwaga na pochi zao wanazibanaga hapa, si ndio?
Mm.
Yaani mwanao kabla hajabalee na kuvunja ungo, hakikisha umembana kwenye pochi kama ile ya mama hapa, ile pochi ya kwapa.
Mm.
Yaani uwe pale, anakuwa unamshuhudia, unamtia moyo, unamjengea falsafa halisi. Kuna mengi wanashindwa watoto wanapitia, hana wa kumwambia. Anakaa tu, anakutana na wenzake mjanja mjanja, anamwambia hii ndo namna rahisi. Anaanza kuingia mapema sana katika utumiaji wa dawa za kulevya.
Mm.
Kwa sababu dawa za kulevya zinabadilisha mfumo wa fahamu na akili.
Mm.
Fikra zinapoa, anajisikia vizuri.
Na wazazi hawawafanyi watoto wao kuwaonyesha tabia zao, wanawaficha tabia
Yani kuwa halisi kwa mtoto wako. Yani mtoto wako ndo kopi yako. Ukisema mtoto wa ajabu, wewe ndo wa ajabu.
Mm.
Lakini jali sana watoto wako, usiwafanyie child neglect. Kuna mtoto unaweza ukamuuliza toka ameanza darasa la kwanza alinunuliwa penseli mpaka anamaliza la saba hajawahi kununuliwa chochote, lakini mwamba kila siku anaonekana ana kompasi na lina mapeni mabikali kibao.
Mm.
Kashaji improvise, kashaanza kuwa mwizi, anawaibia wenzake.
Eh.
Na ndo ashaona ndo maisha, sasa mimi nitafanyaje? Ila wazazi wapo.
Mm.
Umenielewa? Hiyo ni mbaya sana. Lakini kingine, uwezo wetu wa kuwasiliana uwe mzuri, ili nao wajue hii ndo namna ya kuwasiliana.
Mm.
Ajue namna njema ya kuwasilisha hisia zake. Sio anawasilisha hisia zake kwa kulia, kwa kujigaragaza. Aseme naweza nikapata. Mwanangu utaweza kupata, hebu vumilia mpaka kesho. Sio hebu nyamaza kabisa mjinga, sina hela unaniombaomba kila siku.
Mm.
Akamuombe nani? Akamuombe nani? Wewe si ndo babake? Wewe si ndo mamake? Toa maelezo yaliyonyooka, acha kuwa emotional. Hatujengi watu kwa staili hiyo.
Mm.
Lakini usimwekee matarajio makubwa ambayo hayana uhalisia. Eti maliza kunywa uji nitakuletea gari. Dogo anakunywa uji chapo, anajua gari kama kawaida. Ondoka kazini anakuja kupekua pochi yako hakuna gari.
Mm.
Anakuona muongo tu. Kuwa halisi.
Yeah, sure.
Nitafanya hivi, fanya. Sio unakuwa unatoa ahadi hazina ukweli, unamjengea falsafa mbaya.
za
Mm.
Umeona?
uongo.
Za uongo, anajua haya maisha hapa ni oya oya tu, unakuwa mswahili mswahili tu ndo unapenya penya.
Uongo, uongo.
Naye anatembea nayo.
Umekamatwa na traffic unapiga piga sound, unajua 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 tufahamiane. Lipa hela ya watu hapo, uandikiwe 30 hapo. Umekaa na mtoto hapo anajifunza, kumbe ukikamatwa na traffic unapiga piga sound tu, traffic anakuachia tufahamiane.
Eh.
Unajua. Tunatengeneza kizazi cha ajabu. Sawa. Lakini kingine, kifo cha mtu wa karibu, hapa ndo kuna shida. Watoto hujua wapewagi muda wa kuomboleza.
Mm.
Mimi kuna kesi moja ilikuja kliniki. Wananiletea, wananiambia huyu hataki kwenda shule. Nikamwambia kwa nini hataki kwenda shule? Mimi nilivyoongea naye ananiambia bibi amefariki. Na kumbe bibi alikuwa rafiki yake.
Mm.
Bibi alikuwa anampikia uji. Bibi yani alikuwa ni mshikaji, rafiki sana na yeye. Bibi amefariki yuko shule, hamjamleta. Mkamzika bibi. Dogo karudi likizo, anauliza bibi yuko wapi? Anapeleshwa, anaonyeshwa kaburi. Nikamwambia sasa huyu ndo kaanza msiba. Na mimi nitaandika ripoti, ndo kaanza msiba, kwa mtulie. Msiba ukiisha atarudi. Mbona mna neglect hizi hisia zake? Oh, usionyeshe maisha.
Mm.
Asa lini atajifunza kwamba kuna watu wanakufa duniani?
Yeah.
Lazima aambiwe bana ndo wamekufa. Ajue ndo iko hivyo. Sasa nakupiga maswali, nimemweka mamangu kwenye jeneza kwa nini? Msimuonyeshe mtoto simu. Lini ataona? Ndo amebadilika kuona hivyo hivyo na huo umri ndo tunaishi hivyo hivyo.
Mambo ya kuambiwa kwamba amesafiri.
Amesafiri, amerudi. Unajua ameenda safari ya mbali. Ndugu yangu.
Anaka, kwa sababu anakaa na ile tension ya kusubiri kwamba atarudi.
Anasubiri, anasubiri. Hivi unatengeneza falsafa gani kwa huyo mtu? Haya maisha yana dhiki. Na lini tunaanza kutambulishwa dhiki? Muda ukifika. Muda upi ndo huo uliofika?
Mm.
So unasema muda bado, wewe unaujua muda gani? Duniani kwenyewe tumekuja kwa staili ambayo tumekuja wenyewe jinsi tulivyoletwa.
Mm.
Muda ulio sahihi ndo huo uliotokea. Kila kitu tunamalizana saa hiyo hiyo. Kesho tunasubiri ngoma nyingine inayokuja. Kesho kuna surprise kibao. Na surprise nyingi za kesho nyingi tunaweza tukazitafsiri katika negative kuliko nyingi ambazo nini?
Mm.
Ni chanya. Lakini matumizi mabovu ya vilevi na vilewesho kama watu wazima vinaathiri falsafa zao za maisha.
Mm.
Yaani baba mlevi anaanguka kwenye makorongo huko, watu wanamuokota. Akija shuleni wenzake wote wanamtania, baba yako ndo lile lilevi. Hivi atasoma kwa amani huyo?
Mm.
Atakuwa tu anainama chini, baba yangu mlevi. Anaogopa hata kusema this is my dad, this is my mom.
Yeah. Hawezi kujiproud yani.
Wewe we mama yako mlevi mlevi huyo, wanaogopa. Kwa hiyo tukae vizuri mbele ya watoto wetu, tuvae vizuri, tuonekane vizuri na tufanye kazi zetu vizuri. Hapa mtoto wako semia atakuwa anasema, can you listen to my mom?
Mm.
Can you listen to my father?
He's not talking at the radio. Unaona vitu kama hivyo? Mtoto ana feel proud kutokana na kazi zako.
Mm. Yeah, sure.
Lakini sasa umekaa wewe mwenyewe mieyusho, mpaka dogo anaogopa kuwatambulisha wenzake, yule ndo baba yangu, anakimbia. Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yako mambo mengi kadhaa kwa uchache tukiyafanya itasaidia.
Mm.
Tuwe wa kweli, tuwe genuine, tuwe halisi. Tusifeki maisha mpaka kwa watoto wetu tuliowazaa. Wakija kugundua ulikuwa unawafanyia hivyo, utakipata ulichokuwa unakitafuta. Sio kwa ugomvi, atajikuta tu, anajikuta tu.
Mm-hmm.
Kuna watu leo hawajisikiagi kupokea simu za wazazi wao leo.
Yeah, sure.
Na ukimuuliza shida ni mimi mwenyewe hata sijui. Moyo wangu tu mzito kupokea simu yake. Sijisikia hata kumpa hela akiniomba. Tena baba ni kama nilivyowaambia, utapiga simu utasikia nakurudia nakurudia nakurudia, hawakurudi.
Mm.
Ila mama, mamangu ulikuwa unasemaje? Hata kama hana hela atakopa. Na kwenye ndoa mkiishi vizuri 60 70, mwenye nguvu mama. Mama si mmoja tu, miamala kibao, mshua wewe wa. Na mama akikuchoka naye umekosa vibe, anaenda kusalimia wajukuu nchi nzima.
Mm. Mm.
Ake bibi anakula ziara mwaka mzima kwanza bibi.
Ziara.
Afu unabaki pale pale tuna kijana mmoja anakusaidia kumwagilia maua. Wanakutoa nje, unapigwa jua, wanakurudisha ndani. Maisha magumu.
Mambo ya kujiandaa ucheze drafti au ucheze golf.
Ucheze draft au vipi?
Cheza go.
Kwa kaeni sawa sawa hapo. Kwa wazazi wa leo kaeni chonjo.
Mm.
Haya maisha mzunguko. Leo ndo una fursa ya kukaa na watu, kaa nao kwa adabu. Usiwachukulie poa. Kesho kutwa wao ndo watakuja kukaa kwenye mazingira ya kukulea wewe. Wewe leo umempeleka daycare, ukamwacha jioni unakuja kumfuata.
Mm.
Kesho naye atakupeleka nyumba ya kulea nini? Wazee.
Hawa wanakufuata anakufuata.
Afu jioni atakuja kukufuata. Hakuna mtu akwenda kuishi kijijini, tutaishi hapa hapa mjini, tutajenga sana nyumba za kulea wazee huko Kisongo wapi?
Eh.
Kwa hiyo wakina Mzee Semio, wakina Jolamu mtawekwa kule.
Da.
Kama mlikuwa na maisha mazuri na miamba, mtakaa nao vizuri.
Eh.
Babangu aondoke aje.
Eh.
Baba yangu aondoke. Lakini kinyume na hapo, mpelekeni huyu Mzee Semio mtata sana, mpelekeni nyumba kulea wazee.
Mm.
Inapigwa tu simu, huyo mzee amekula huyo. Mbishi sana huyo.
Mm.
Ndakutumia 30,000. Yaani utakufa ila good time upati.
Mm. Da.
Tulee vizuri. Huu ndo ukweli halisi.
Kwa msingi wa baadaye unautengeneza wewe mwenyewe.
Tunamalizana hapa hapa. Uondoki duniani mpaka ulipe madeni yako. Huo ndo utaratibu.
Huo mtihani sasa.
Hususan kwenye malezi.
Yeah.
Kwenye malezi, unachokilea ndo kitakuja kukulea wewe.
Da.
Umekilea vibaya na kenyewe kitakubeba hivyo hivyo. Equal and opposite reaction aliwahi kusemaga mtu mmoja tulisoma.
Mm.
Iko hivyo. Hatuondoki duniani, tutalipa madeni afu ndo tuondoke.
Kuna mambo mengi sana ya tunatamani kuendelea kuyajua, lakini kwa sababu ya muda, labda hii Arusha Renovation inaweza ikasaidia kwa kiasi gani hiki ambacho tunakipigania katika upande wa afya ya akili, hasa katika makuzi na malezi?
Umejiandaa? SOS Village inaamini kwamba katika dunia hii yenye mabadiliko mengi sana ya kijamii ya leo, dunia hii ya kidigitali, dunia hii ya akili mnemba, dunia hii ambayo leo naweza nikaongea na mtu yoyote pale nikishika tu simu nikiwa na bando, kuna mabadiliko mengi.
Mm, mm, mm,
Wazazi lazima wapate muda wa kusikiliza watoto wao na sio tu kuhukumu.
mm,
We malaya ushapita pita hapa ndugu yangu.
mm,
Kwani umesema hivyo? Mbona umetaja neno gumu sana kwa kizazi chako? Hiyo ni kizazi chako hicho.
mm,
Mpe nafasi ya kuongea kuhusu hisia zake. Tafuta msaada wa kitaalamu kama sisi wataalamu unavyoona hisia zake sio za tofauti.
mm.
Lakini watu wajihusishe pia na mazoezi, wale vizuri, wapate muda wa kulala na mambo mengi sana yatasaidia. Na sisi tunasema afya ya akili ni sehemu ya afya yako yote. Jali afya yako ya akili. Akili ikishavunjika uitwe hata kwenye kikao cha kikoba.
Yeah.
Utaenda kuongea nini? Una sounded mind.
Mm.
Ukopeshwi, akili haiko timamu. Huitwi kwenye vikao vya harusi, utasema mchango. Huwezi. Tunza afya yako ya akili. Kaa vizuri na watu, heshimu watu, waombe msamaha ambao na wahisi umewakosea. Jaribu sana kujibidisha kuwa bora wewe. Kingine tunasema msongo wa mawazo unatibika, lazima utafute msaada mapema. Afya ya akili huanza na kujipenda wewe, jitunze, jifurahie, jisemee vizuri. Sio unalazimisha watu wakuposti wewe, kwa nini ujiposti?
Mm.
Baby uniposti wewe.
Yaani uje kuniweka kwenye status.
Si ujiposti wewe mwenyewe hapo, unasubiri watu wakuposti ambao wenyewe wanapambana huko na mambo yao mengi hata huyajui.
Amesema hivyo, watu walimshangaa sana Snoop Dogg alipokuwa anajisifia yeye, alipokuwa anajishukuru yeye. Aliwahi kusema asante mimi nimeweza kuamka asubuhi nikafika hapa. Asante mimi kwa sababu nimekuwa nikijitia moyo. Watu ni kama walimwona ujamaa anachizika.
Hajamuelewa. Yaani Joram iko hivi. You and yourself, wewe na nafsi yako.
Mm.
Nafsi yako amekuwa mwema sana na wewe Joram.
Me, myself and I.
Me, myself and I. Toka umezaliwa nafsi yako iko na wewe.
Unasoma katika milima na mabonde, katika huzuni, katika raha, nafsi yako iko na wewe. Hivi siku gani uliwe kuchukua muda ukajifanyia tunaita self compassion, ukajishukuru, ukajitia shime, ukajithamini, ukajipa raha? Umepata mshahara wako unaamua ni leo naamkia Grand Melia
Ni
Mm.
na kuja hapa. Atakuja mtu mwingine mwenye afya yake ya akili, unatumia hela vibaya. Si hela zangu. Wewe unataka nini? Nimeamua kulala pale, zote ziishe, ni kuanguia akaunti, tunaanza upya. Huo ndo utaratibu. Raha jipe mwenyewe, jitoe auti, jifurahie. Sio unaanza kununa watu wakifanya mambo yao.
Mm.
Watu mnatapanya sana mali. Wewe baki na mali zako, utuachie sisi tujipe raha. Kwani tuteseke hapa duniani hapa na tunaishi mara moja, hatutarudi tena? Kwani tupate tabu? Yaani tutaabike mchana nzima, usiku tutaabike kwenye ndoto, kesho tuende tena kwenye mataabiko, tunyooshe. Yaani kila siku unapigwa tatu bila. Hakuna kitu kama hicho.
Kireti, Dr. Pasco Kang'iria, kati ya wanaume na wanawake wapo athirika zaidi?
Wanawake wanaathirika kirahisi, lakini wanatibika kirahisi.
Ah, okay.
Kwa sababu wanawake wako too emotional, lakini ni wepesi kuonekana, kwa ni rahisi kupata msaada.
Mm.
Hivyo unajua mwanamke anaweza kapewa hela na mwanamume yote barabara hata hamjui.
Mm.
Blaza upewi.
Ngumi.
Mwanamke anaweza kalipiwa tu nauli tu.
Eh.
Ah, dada nimependa umevaa vizuri, hebu kama 10,000.
Eh.
Unazielewa hizo? Blaza wewe hata ufanye vipi? Utaambiwa tu. Tena kuna mtu akikuona, asemio, hebu niachie 10,000 ya kula hapo.
Eh.
Anakutibua tena.
Hii sisi wanaume ndo tunachuliwa nyaya tu kila siku.
Da.
Yaani mambo ni magumu. Hatari kabisa yani. Kwa hiyo mwanamke wako too emotional, lakini wanaume sisi tuko logical.
Da.
Yaani afe kipa afe beki.
Mm.
Sikusaidii jana nilikusaidia. Ila mwanamke mtoto akilia anamwachia tu, basi mwanangu njoo basi aisha.
Mm.
Umeona tofauti hao na sisi?
Da.
Na ndio tunahitajiana ili tuweze kuishi kwenye haya maisha.
Dr. Pasco, milango yetu iko wazi. Hii elimu ni kubwa sana. Kuna watu ambao wamewasaidia sana humu, wanashukuru kwa elimu hii ambao wameitoa hapa, lakini wengi pia wanaomba kama kuna uwezekano waweze kuwa wanakupata mara kwa mara, lakini tunazungumzia siha ang'avu. Kuna watu ambao wana matatizo yao personal. Kuna watu ambao kwenye familia yake akiangalia anaona kabisa hii familia yangu bwana, tatizo kubwa ni tatizo la afya ya akili. Wana nafasi ya kukupata ukawasaidia na kwa staili ipi?
Nafasi ipo, mimi nitawaachia namba.
Mm.
Namba zangu ni Yas na namba moja tu.
Mm.
Yas 0713 43 00 96, 0713 43 00 96. Tuna kliniki sisi watu, mimi natokea Arusha DC, tuna kliniki ya utulivu wa akili iko Ngaramtoni pale SOS.
Mm. Okay. Mm.
Ngaramtoni pale SOS pale kuna kliniki pale tunayo. Kwa ukinipata basi tuna set appointment na wewe, tunakubaliana tuonane vipi na kila kitu kinafanyika.
Mhm.
Usipige simu sana, ukipiga simu sijapokea unatuma tu message unatulia.
Mm.
Utaratibu unapiga simu mara moja, ukipiga sana simu sana unaonekana huna utulivu.
Mm.
Hatuko hapa tumeshika simu kusubiri simu za watu, tupo hapa kuishi.
Hivi kwa mtu anapiga simu alafu haipokelewi, anapiga tena haipokelewi, ana tatizo la
Huyo ana utulivu.
Naye anaumwa.
Ana utulivu. Sasa unapiga simu ya nini? Afu watu wanaamua wapokee simu zao. Wewe unalazimisha mtu apokee simu yako kwenye simu yake.
Mm.
Yaani naamua nipokee au nisipokee.
Yeah, sure.
Nipokee kila simu inawezekana. Simu zingine ukipokea unaacha mambo ya Mungu, unasikia nilikuwa nakusalimia.
Mm.
Au wakati mwingine sipokei kwa sababu niko kwenye session.
Yeah.
Naongea na mtu afu yuko very emotional, ndo analia machozi, afu eti napokea simu yako ananiambia hela yako imeingia, afu najichekesha chekesha mbele yake yule mgonjwa. Atajisikia vizuri?
Hapana.
Itakuwa madharau. Kwa hiyo mimi ukipiga simu sijapokea, tuma message.
Mm.
Nitakupigia, tutawasiliana. Ni mzuri sana kuwasiliana kwenye message, sio kupokea pokea simu, kwa sababu na mimi mwenyewe natunza afya yangu ya akili. Pokea pokea kila simu, wewe inabidi utulie.
Mm. Dr. tunakushukuru sana na karibu tena Radio 5, karibu kwenye Good Morning Tanzania. Hapa ni kwako, tunaamini muda na wakati wowote, karibu uweze kuwasaidia Watanzania na wananchi ambao wanatusikiliza kwa sasa hivi.
Asante sana. Asante sana. Okay, nashukuru sana, asante.
Bwana sawa, hatuna la ziada kutoka na Good Morning Tanzania. Nyuma kamera alikuwepo Linus Dennis, kwa niaba ya Baba J, Flora Jora, mimi naitwa Anko Sonyo. Kesho pia ni siku tutakuwepo hapa kwenye Good Morning Tanzania na maisha yataendelea mengi zaidi, tutaendelea kufahamishana kile ambacho Dr. Pasco amekizungumza. Unaweza ukaenda kwenye akaunti yetu ya YouTube, tunasema TV mtandaoni, At Radio 5 FM, andika tu pale na utaweza kurudia mwenyewe binafsi yako na ukaweza kurudia kuanzia mwanzo hadi mwisho kuangalia nini ambacho kimezungumzwa.
Madini sana ya.
Madini ya kutosha. Anaitwa Alicom, yuko na Mishi, wimbo unaitwa Selina. Bye bye.